Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tuna project mpya ya underground, lakini sio mpya kwa maana kwamba ndo inaanza, ila tumeikuta ikiwa imefikia hapa kwenye hii hatua. Unaona bwana, mwenyewe na nyumba yake kubwa hiyo huko, lakini hii hapa ni underground ambayo ameijenga muda mrefu kidogo akasizi. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya muendelezo, lakini tarajio lake yeye aliniita kwa lengo la kuja kuendelea na hii project, lakini mimi nilivyofika nikamwambia siwezi kuendelea nayo mpaka na mimi nianze na mifumo yangu, kwa sababu mifumo iliyokuwepo hapa ni mifumo ambayo sio ya kuweza kubeba mzigo juu. Sasa kuna kitu ambacho mdau wangu ningependa hapa unifuatilie vizuri kwa wapenzi wa underground. Kitu cha kwanza kabisa, principle ya nyumba hizi za mfumo wa ghorofa ama underground, mfumo wake kwanza uko tofauti na mafundi wengine. Yaani sio kila fundi anaweza kupambana na hizi mambo za underground ama ghorofa. Umenielewa bwana eh? Tafuta kampuni, tafuta engineer, tafuta watu ambao unajua wanaweza wakafanya. Sio fundi ambaye anaweza kujenga nyumba, anaweza kujengea underground yako au anaweza kujengea ghorofa lako. Utapata hasara na atatokea maafa. Sasa hata wewe unaweza ukawa shahidi mdau wangu. Mimi nina kazi nyingi sana lakini hii sijawahi kukutana nayo. Kesi ni nyingi lakini kesi hii sijawahi kukutana nayo. Hii ni nondo ya milimita 12 na huyu bwana mkubwa kwa maana ya fundi amesuka nondo 4, alafu anatarajia hizi nondo zije kubeba mzigo mwingine juu, yani zije kubeba nyumba nyingine juu. Umeona bwana eh? Kitu ambacho sio salama na sio kweli na hakiwezekani. Mwisho wa siku what next ni maafa juu ya maafa. Umeona column zake zote ameweka milimita 12. Umeona kazi ile? Umeona mambo hayo? Lakini kitu kingine ambacho nikikwambia mdau wangu kuja kusurvey nataka nikuchaji pesa, unarukaruka, unaona kama labda nini labda vipi. Umeona, na leo natoa elimu kutoka distance ya column kwa maana ya pale kwenye ile column ya mwisho mpaka kufikia hapa kwenye column hii ambayo pia nitaikosoa, kunatakiwa kuwa kuna distance ya mita 2. Yani naomba hili swala, na ndio maana mimi channel yangu hii inaita Sanuka Media, naomba niwasanue, fundi asikudanganye. Kutoka nguzo mpaka nguzo kunatakiwa kuwe na mita 2 kwa maana ya sentimita 200, lakini milimita 2000. Sijui mnanielewa? Mnanielewa mpaka hapo? Ukitumia sentimita ni sentimita 200, ukitumia kipimo cha milimita ni milimita 2000, ambapo inakuwa ni mita 2. Jamani, tunaelewana? Tuko pamoja hapo? Kutoka column mpaka column, kwa maana ya nguzo mpaka nguzo. Lakini ukiangalia nguzo ile pale, umeona kuna nguzo pale, hapa kote hakuna nguzo. Tunakuja kuikuta nguzo pale kwenye katikati pale ambapo huwezi kuiona, pamepauliwa pale. Hapo kuna nguzo hapo. Sasa angalia mdau wangu, kutoka pale mpaka pale. Hili ni tatizo, kwa sababu tunasema kila siku tofali hazibebi mzigo, zinazobeba mzigo ni nguzo, na ndio maana hata magorofa ya Kariakoo yanajengwa bila matofali, kwa maana ya column ndo kila kitu. Lakini sasa hizo nguzo zenyewe unatakiwa uache starter gani? Ndo kitu kama hiki hapa. Huyu bwana umeona alichokiacha hiki. Sasa sawa, lakini ukiacha hivi maana yake umeshafunga nyumba, huku juu hakuna project inayoendelea. Huyu bado atataka kufunga kusuka bimu ya hii kuta. Ukija kusuka bimu hapa, hii nondo unaipataje? Unaotoshaje nondo nyingine hapa? Ndio swali linakuja hivi kwamba tusifanye kazi na watu ambao bado hawana professional na hivi vitu. Kimsingi ni kwamba hiki unachotakiwa kukiacha hapa, haya matoleo kwa maana kitaalamu inaitwa starter. Hizi starter unatakiwa kuacha za sentimita 8. Umeona bwana, milimita 800. Sijui mnanielewa? Sentimita 8, sentimita 80, eti sentimita 8, sentimita 80. Sentimita 80 maana yake unaacha yale matoleo ili huku juu hata ukija kuunga ile bimu yako inakuwa inapata support vizuri. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa milimita inasoma milimita 800, kwa sentimita sentimita 80. Jamani, tuko pamoja? Sentimita 80, milimita 800 ndio unatolea hizi starter, unaacha hizi starter. Lakini huu ni uongo.
Lakini pia hizi nyumba za ghorofa ama nyumba za underground hatusukii na R6. R6 ni mwiko, unasukia na lingi zake za senti chuma, unanunua chuma ya milimita 8. Umenielewa vizuri? Chuma ya milimita 8. Chuma milimita 8, milimita 8 ndio unasukia hizi lingi. Tuko pamoja mpaka hapo? Milimita 8 ndio unasukia hizi lingi. Hatusukii na R6 ili kuipa ubora hii kolamu yako, lakini hatutumii nondo za milimita 12. Kama utatumia nondo za milimita 12 kwenye nguzo, unatakiwa uweke nguzo nondo 6, sio 4 kama hivi. Sasa hatujui kwenye bezi kwa sababu kashafikia. Sasa mimi nimeitwa na mteja wangu hapa, nishamnunulisha nondo, zipo kule. Nimeshamnunulisha nondo za milimita 8 kwa ajili ya lingi zangu. Nimeshamnunulisha nondo za milimita 16 kwa ajili ya nguzo. Nimeshamnunulisha nondo za milimita 12 kwa ajili ya bezi, kusuka bezi. What next? Kinachofuata hapa, sisi kesho tutaanza mchakato wa kuweza kusuka nondo zetu. Hizi nguzo zake zote mimi naziua. Mimi nitaotesha za kwangu. Hizi zote zitakufa, mimi nitaotesha za kwangu. Kwa hiyo kuna kazi ya kupasua pasua hizi kuta zote. Hizi hapa hakuna nguzo ambayo mimi naweza kusema inaweza kubeba mzigo juu. Umeona bwana, hakuna hapa. Hapa hakuna. Kwa sababu hata distance ya nguzo mpaka nguzo inatakiwa mita 2, ambayo ni sentimita 200 kwa milimita, kwa mita 2, maana yake ni ukiwa unatumia kipimo cha milimita ni milimita 2000. Umeona bwana, 2000 kwa milimita. Lakini ukitumia sentimita ni sentimita 200. Distance ya nguzo mpaka nguzo. Sasa ukiangalia kutoka kule kufika hapa kote, nguzo ndio inakuja kuwa hapa. Maana yake hapa kuna kama milimita ngapi? Hapa kuna kama milimita ngapi? Kuna mita ngapi hapa? Kutoka hapa mpaka pale. Kutoka hapa mpaka hapa kuna mita ngapi? Kuna mita ngapi pale? Kuna mita takriban 4 hapa. Sasa kwenye mita 4, distance ya mita 4, afu weki nguzo sio sawa. Mita 4, elfu nne. Elfu nne milimita, sentimita 400 weki nguzo. Sio kweli. Milimita 400 sentimita. Milimita, sentimita 400, milimita 4000 weki nguzo. Hii haijakaa sawa. Haijakaa sawa kabisa. Kwa hii yote mimi nasema ni uchafu. Ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu mtupu uliofanyika hapa. Kazi haina viwango, kazi haina ubora. Kwa hiyo mwite mrhouse kabla hujaanza. Hizi nyumba zinataka umakini jamani. Sasa hizi nyumba zina lawama. Sio fundi wako anayekujengea kijumba chako kama hivi naye umuite afanye shughuli kama hizi. Shughuli zinafanyikwa na mafundi kweli. Hizi shughuli zinafanyika na watu ambao wameenda shule, watu ambao wanajua measurement, wanajua vipimo, watu ambao wanajua viwango na ubora. Naitwa mrhouse Decoration. Don't forget to subscribe.